Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Malaika aliyekuwa mwanamke wa Ricardo Momo. Kwa sasa hivi tunafahamu alishaachana, au sio? Ya kila mmoja sasa hivi yuko na maisha yake, na Ricardo Momo alivyosema kwenye interview ya mwisho kabisa, alisema kwamba asihusishwe na kitu chochote ambacho kinamhusu Malaika, lakini pia Malaika pia asihusishwe na kitu chochote kinachomhusu Ricardo Momo. Kwa hiyo maana yake ni kama mwamba hakutaka kabisa yale mazoea ya kwamba oh, bwana Malaika yuko huku ameonekana Dubai, basi Ricardo Momo anashirikishwa. Au bwana Ricardo Momo ameonekana yuko na kachumba fulani sehemu fulani, anapelekewa taarifa Malaika. Kwa hayo mambo hakuyataka kabisa Ricardo Momo. Kwa hiyo kila mmoja sasa hivi anaishi maisha yake. Kila mmoja sasa hivi ana madili yake mwenyewe. Ndoa hakuna tena kuishi naye. Na ujumbe wa mwisho kabisa wa Malaika ambao aliweza kuposti ni huu ambao alisema kwamba nimeachwa, sitaki tena maswali. Nimeachwa na sitaki tena maswali ya kuulizwa na watu. Watu wakasema kwamba jamani, wewe ndio umemwacha Ricardo Momo. Na Ricardo Momo alisema kabisa kwamba Malaika ndo aliyeomba talaka. Yeye Ricardo Momo huenda hakuwa ametaka kutoa talaka, japokuwa kulikuwa na ugomvi wa hapa na pale ndani ya nyumba, lakini Ricardo Momo hakufikiria swala la kutoa talaka. Lakini ndo hivyo, Malaika akasema kwamba mimi nahisi kwenye hii point tuliyofikia hatuwezi kuendelea. Kwa hiyo naomba tu talaka yangu, tupeane space. Mimi nifanye mambo yangu na wewe uweze kufanya mambo yako, kwa sababu sioni kabisa dalili ya kuendelea hii ndoa. Kwa hiyo Ricardo Momo ikabidi akubali, akasema okay, sio mbaya. Sasa Malaika kupitia akaunti yake Instagram bwana ameweza bwana kuposti hapa video, na katika hii video bwana inamuonesha akiwa anatembea tembea hapa, anaonesha shape lake jinsi ambavyo amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Ni noma kweli yani. Ukisikia noma, noma kweli kweli. So mdada huyu bwana baada ya kuposti hiyo video, na maoni ya watu hapa yamekuwa ni mengi kweli kweli. Nadhani tuangalie kwanza hapo video hiyo, alafu tuje tusome hapa maoni ya watu wanasema nini. Na shape hilo wazee. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, mweze kuona hapo jinsi ambavyo amejaliwa noma kweli. Watu wanasema hizi nguo fupi hizi ndizo ambazo zilikuwa zina mshushia heshima Ricardo Momo, kwa sababu yeye ni shekhe, lakini mwanamke wake kidogo hayuko poa katika swala zima la mavazi. Sasa hapa akaja tu akaandika kwamba anasema kwamba jaribu sana kuweka vitu vyako private, kwa sababu watu hawawezi wakakuwish vitu vibaya kwa vitu ambavyo hawavijui. Kwamba jaribu sana kuweka vitu vyako private, kuwa msiri kwenye vitu vyako, kwa sababu watu hawawezi wakakutakia mabaya kwa vitu wasivyovijua kuhusu wewe. So baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema mbona miguu yako haiendani kabisa na makalio? There is a huge, kwamba there is a huge difference. Huyu akaja akasema hata mimi nimejiuliza. Anasema kwamba ndo nikajua hapa bila shaka itakuwa ni Takei inahusika. Sijui wanahangaikiaga nini hawa wanawake. Huyu akaja akasema vimini tuwaachia kina Kajala. Huyu akaja akasema kwamba huge difference. Anasema kwamba body yake imekaa haijalingana. Kwa sababu kwamba kumbuka hata tam zimeboostiwa kidogo kutoka kulala yo hadi sasa hivi ni saa 9 mchana. Kwamba hata yale matiti yake kidogo ameboostiwa, kutoka kulala yo mpaka sasa hivi ameinuka. Kwa sababu kwamba kuna walioumbwa hivyo. Mimi na dada yangu yuko hivi, vimiguu vidogo, naye huwa hafurahii kuvaa vimini kwa sababu ya vimiguu vyake vidogo, alafu makalio makubwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba tofauti kabisa, navyoonekana mapaja yake ni madogo pamoja na kiuno, anasema kiuno pamoja na makalio makubwa. Pia akaja akasema kwamba kwa kifupi miguu imelemewa na uzito wa juu, sijui Uturuki imewashinda. Pia akaja akasema yani wataendana vipi na wakati, yani vitaendana vipi na wakati sio vya kwake. Anasema zigo zito anapepesuka tu. Mwingine akaja akasema huu ni utumwa kwa kweli, kwa sababu kwamba utakuja kuoza vibaya, Mungu shahidi. Anasema ulikuwa mzuri mno bila kuongeza hiyo mikalio yako ya kuchonga kiuno, kwamba hiyo mikalio yako na kuchonga kiuno. Anasema kwamba umemdharau sana Mwenyezi Mungu. Akaja akasema kwamba naoze, yani kawa vibaya mlegelege. Anasema kwamba tumwambie tu ukweli kwa sababu asije akavimba akajiona yeye ni mzuri. Kwa sababu kwamba dada, mbona hata wewe una mzigo mkubwa sana. Tu hapa aliyemwambia kwamba umeenda kutengeneza makalio, so huyu hapa akamwambia kwamba dada, mbona hata wewe una mzigo mkubwa sana. Huyu akaja akasema shida afanye mazoezi ya kukaza mwili, kwamba shida afanye mazoezi ya kukaza mwili, kazi yake ni kudanga tu. Kwa sababu kwamba nami nimewaza hivyo hivyo. Anasema iko siku haiko siku yao, wacha tulingishie sisi wenye vikalio vidogo, tunaonekana washamba. Huyu akaja akasema hospitali zote zimebomoka, la haula. Anasema mambo yakienda vibaya sijui tutakimbilia wapi, kwamba kule Takei hospitali zote zimebomoka. So huyu hapa anasema mambo yakienda vibaya sijui watu watakimbilia wapi. Mwingine pia akaja anasemaje huyo? Anasema kwamba unadai talaka kwa ajili ya dunia, Allah kupe mwisho mwema kila mja, kwamba Allah ampe mwisho, atupe mwisho mwema kila mja na atulinda na swaitan. Pia akaja akasema kwamba watu hawajui talaka nzuri na hiyo talaka ni mbaya vibaya, kwamba watu hawajui talaka nzuri na hiyo talaka ni mbaya vibaya mno. Do, sijui maana gani huyo, lakini anasema kwamba watu hawajui talaka nzuri na hiyo talaka ni mbaya vibaya mno. Basi dai talaka kwa makosa ya maana, ila sio kisa kuadaika na dunia. Haki talaka itakupeleka kubaya. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wengi hawajui talaka ni radhi endapo utailazimisha kwa nia ya kwenda kufanya ubaya. Ndio maana unapopewa talaka unatakiwa ukae eda, ila hawa vijana wa siku hizi hawajui kabisa, wala hawafati maelekezo ya dini anasema nini. Matokeo yake wengi wao wanajikuta wanapuyanga kama waliochanganyikiwa, yani wanafyatuka hasa. Anasema talaka sio kitu kizuri kabisa. Mnapopeana talaka hata malaika wa mbinguni wa mbingu ya saba machozi huwatoka. Anasema Mungu atunusuru na atusaidie sana.